Watu ambao wamejua backbone ya Kenya tunaweka pembeni, tunaleta waizi.
Kabisa.
Mtu ambaye hata kwa mathematica alipata zero, unataka kuweka kwa Kenya. Ni nini atatufanyia?
Hey.
Ruto alisomea nini? Ruto bottom up, matako juu. Alisomea nini? Wewe umesikia jinja ambayo inajengwa matako juu? Umesikia wapi? Si ndio serikali ya Ruto? Bottom up. Yani matako unainua hivi, kichwa inaangalia hivi. Anabeba kila kitu. Ati bottom up. My friend wa Kenya, tukijenga siasa ama tukijenga uchumi mwaka 2025, ndio maana hata hujaoa. Tukitaka kujenga uchumi mwaka 2027, we need somebody like Jimmy.
Wanjigi!
Akae chini, tuzungumze Jimmy. Jimmy atuambie ya kwamba serikali inafaa kuendeshwa hivi. So nataka kuambia Natembeya, niambie Matiang'i, niambie Maraga, niambie Mheshimiwa Kiharu Ndindi Nyoro, niambie Profesa Babu Owino, wakae chini na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, the businessman, wapange mikakati ya uongozi wa taifa la Kenya.
Yes. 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 Ehe. Jimmy! Jimmy!
Babu Owino!
Jimmy!
Ongili oye!
Wewe, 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 wewe.
Babu! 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 Babu!
Kwa sababu hii Kenya, mimi nataka kusema kitu moja, wengi hawajui.
Eh.
Unaona hii deni ambayo tunalimbikiziwa?
Yes.
Tunalimbikiziwa kwa sababu deni ya ujinga wa hizi.
Yes.
Deni ilishalipwa na Jimmy amejua deni tulishalipa. Ndio maana nikisema Jimmy lazima tushirikize Jimmy kwa serikali.
Hapo! Hapo.
Hata tuchague nani without Jimmy Wanjigi, wale watu ambao wanajua uchumi, my friend, tunafanya kazi ya bure.
Haiwezi. Kabisa. Kabisa.
Tunafanya kazi ya bure.
Kabisa.
Saa hii tuko hapa, tafadhali. Saa hii tuko hapa, Kenya imekwama. Ruto anakuambia 60% analipa deni. Uliza Ruto, within two years and a half, deni ngapi umelipa, ngapi imebaki? Wewe una support Ruto kwa sababu wewe ni bachelor.
Kabisa, kabisa.
Ah, Ruto naye ndio president.
Na kuna simu ya loan.
Ruto naye ndio president.
Ayaka. Ayaka. Kwa sababu tu
Hapo.
Ruto ndio rais.
bwana, tafadhali
Ruto ndio kusema.
Hii pombe Ruto na
tafadhali, unajua mtu anakuambia Ruto ndiye rais, sapa imeingia, ajua anaenda kukula nini, anasifu Ruto.
uza moto.
Yeye mwenyewe ajue anaenda kukula nini. Taifa la Kenya, sisi kama vijana lazima tukompee uongozi wa Kibaki na uongozi unaokuja, kwa sababu Kibaki alipoingia kwenye ofisi, baada ya mwezi 3 tulikuwa na free education.
Yes.
People like Jimmy ndio walikuwa kwa serikali.
Yes. Yes, yes.
Jimmy ndio walikuwa katika kwenye hiyo serikali ya Kibaki, na tulikuwa na free education full.
Kabisa. Yes.
Kata si watu kama Jimmy Wanjigi.
Wanjigi.
So tunasema Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Mbunge wa Kiharu, tunataka tukae chini tupange mikakati na Jimmy Wanjigi, tuondoe deni, tujenge Kenya bila uongo.
Yes. Yes. Hapo tumetoka na deni. Yes.
Naambia Jimmy Wanjigi, wakati imefika sasa, teremuka chini kama kwetu kama vijana.
Yes.
Teremuka chini kwa mtaa.
Yes.
Teremuka chini kwa slums.
Yes.
Zunguka Kenya. Sisi ndio wenye Kenya.
Waambie Duja Genje.
Tumejua shida yetu na wewe pia umejua shida ya Kenya.
Yes. Yes.
Tunaomba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, shuka chini tutengeneze taifa bora.
Hapo, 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 hapo.
Hatutanyamaza wakati Ruto na marafiki zake wanaiba Kenya.
Wanatunyonya, wezi tunyonya.
Hatutanyamaza wakati serikali hii ya Kenya Kwanza wameungana watu wa ODM wakiiba Kenya.
Kweli, kweli.
Hatutakubali watu wa KANU wakikaa kwa kona fulani wanaiba Kenya.
Hatuwezi. Hatuwezi. Hatuwezi.
Mimi nataka kusema hivi, Kenya haina deni.
Yes. Yes.
Kenya kuna maneno daiwa.
Yes.
Kama Kenya kuna deni yoyote. Kama mtu anasema kuna Pandora Paper, Raila Odinga ako kwa Pandora Paper.
Hapo!
I will not fear to say. I will not fear to say.
Tunajua, tunajua. We can't fear.
If you, kama Uhuru Kenyatta kwa Pandora, Pandora Paper, Pandora Paper ni imehusika Odinga family and Kenyatta family.
Yes. Yes. Yes, na tunasema.
So, Anglo listen, mheshimiwa ambao unataja computer era ambayo Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anasema deputy ya Uhuru alikuwa nani?
Yes. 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 Wacha waseme. Yes. Yes.
Oburu Odinga. Sasa mahali baba yenu bado.
Odinga! Brother nani?
Inapatikana hapo.
Eh.
Any corruption baba yenu ako ndani.
Ako hajawahi kosa.
Any Anglo-Leasing baba yenu ako ndani. My friend, twende kwa mahindi.
Yes.
Nani watoto wa nani alipatikana?
Ilitoka Mexico.
Ya mtoto wa nani?
Raila.
Mtoto wa nani?
Raila.
My friend, we are not fool.
Tunajua tumenyamazanga tu.
Hatuwezi kuja hapa utupigie kipindi ya Raila Odinga wakati watoto wao walikuwa wanauza mahindi Sudan.
Yes. Yes.
Sisi sio wajinga, my friend.
Si wajinga.
Sisi sio wajinga.
Tumenyamaza tu.
Nasema nikisimama kwa media, nikisimama kuzungumuza kwa tatizo la Mkenya, nikitaja Jimmy Wanjigi, najua watu ambao wana fisadi.
Yes. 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 Yes.
Jimmy Wanjigi sio corrupt.
Hapo.
Jimmy Wanjigi sio corrupt.
Hapo. Waambie.
My friend, nasema hivi, Ruto sio solution, Kalonzo sio solution.
Hapo. Yes. Yes.
Suluhisho tukileta Jimmy wakae chini na viongozi.
Profesa.
Daktari ya uchumi. Kama tunataka daktari ya uchumi ni Jimmy Wanjigi.
Profesa. Yes. Yes.
Kama tunataka profesa ya uchumi ni Jimmy Wanjigi.
Yes. Hapo
Kama tunataka kusonga mbele ni Jimmy Wanjigi.
mjumu Wanjigi.
Tuko hapa kutengeneza Kenya yetu. Mambo ya ukora na ujanja lazima tukataa.
Hapo.
Corruption ni ya baba yenu, wacha kutusumbua sisi Kenya.
Hapo.